La Torati sura yake ya 29 mstari wa 5 inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu. Nanyi mnapokuwa mahali hapa, walitokea kupigana juu yetu Sihoni mfalme wa Heshbon na Ogu mfalme wa Bashani, tukawapiga, tukaitwaa nchi yao, nayo tukawapa wa Rubeni na Wagadi nusu ya kabila ya Manase iwe urithi. Sikia mstari unaofuata. Sikieni basi maneno ya agano hili, miyafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Musa anaongea na wana wa Israeli, anawaambia jamani, mlitembea miaka 40 jangwani, viatu havikuchakaa, nguo hazikuchakaa, hamkula mkate, hamkula divai, lakini mlikuwa salama.
Yes. Yes. Ndio.
Waliinuka watu fulani kupigana nasi, tukawapiga, tukawashinda. Kwa haya basi jamani, mshikeni Mungu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ili myafanye mfanikiwe katika mambo yote. Kumbe ili niongezeke, ili uongezeke, mshike Mungu.
Yes. Ndio.
Watu wakikwambia una kimbelembele, mwambie ni sawa kwa Bwana.
Ndio.
Watu wakisema unajidai, najidai kwa Bwana.
Yes.
Watu wakisema unajiinua, najiinua kwa Bwana. Ndani yangu najua nimelishika neno, natembea na neno, nalikiri neno.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna laana juu ya wale wanaodanganya, watu wadanganyifu. Mdanganyifu yoyote, awe askofu, awe nani, awe mchungaji, awe nani, anaishi kwenye laana.
Ndio. Ndio.
Na huu ni mtego mkubwa ambao shetani amewaletea wana wa Mungu: udanganyifu, uongo, uchonganishi, dhuluma.
Yes. Ndio.
Roho ya udanganyifu ni roho ya kishetani.
Ndio.
Hata kama unasema watu wanafunguliwa, wewe ni mdanganyifu. Una roho ya shetani nyuma yako na unaishi kwenye laana. Kataa kuishi kwenye laana asubuhi ya leo.
Jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Udanganyifu uko aina nyingi. Hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, lakini Wakristo wameziweka dhambi kwenye makundi. Wadanganyifu wanaona wao kwa hawaonekani wako salama. Hauko salama.
Ndio mama.
Utapeli, uzushi, uongo, chuki, fitina, kuzulia wengine mabaya. Wewe ni mdanganyifu, uko kwenye laana. Una kifungo cha laana.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari anasema, lakini na alaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ila kumtolea Bwana kitu kilicho kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Udanganyifu, kuweka ahadi mbele za Bwana kutokuitimiza ni udanganyifu.
Yes.
Udanganyifu ni roho inayojificha ndani ya moyo wa mwanadamu anayejua wewe. Lakini kama unajua ndani yako kuna udanganyifu, ni heri leo na kushauri umgeukie Bwana, uikata hiyo roho, maana haitakufanikisha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Ndio.
Shetani anachokifanya kwanza, anamfanya mtu ajifunze neno la Mungu, lakini asipate muda wa kuitendea kazi.
Ndio Biblia inasema kwamba watu wangu huangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa katika neno. Kwa hiyo atakuruhusu uje kanisani, una dayari yako, unaandika mambo, lakini hawejikumbushi tena.
Ndio.
Jambo la pili alilolifanya ni kukufanya wewe usisome neno kabisa. Na hata ukilisikia halikai kwenye moyo wako, unalikataa.
Hey.
Sio langu la fulani, sio langu la fulani. Hivi amefika, anakaa kiti cha nne kule, hivi yupo, hili la kwake, ni la kwako wewe ambaye neema ya Mungu imefanya umelisikia, linakuhusu wewe.
Yes. Ndio.
Shetani anakuzuia maeneo mawili. Kwanza, usisome neno la Bwana.
Ndio.
Lakini pia ukilisikia usitendee kazi. Na anafanya kuliondoa neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu. Unamwona mtu ni mzima, kumbe amekufa, hana kitu ndani yake. Utamjuaje? Matendo yake.
Yes. Ndio.
Utajua huyu ni mdanganyifu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baadhi ya mambo yanayoleta laana kwa maisha ya mtu yasiposhughulikiwa au kuondolewa kwa mtu husika. Kwanza kabisa, kuabudu miungu mingine kunaleta laana katika maisha ya mtu. Kuabudu miungu mingine kunaleta laana kwenye maisha ya mtu. Kuna watu wameokoka bado wakifiwa wananyoa nywele.
Yes. Hey, ndio. Yes.
Wakifiwa kuna mambo kadha wa kadha wanayafanya. Unajua huyu ni mzee wa mji, amekufa, lazima tufanye mambo haya na haya. Mtu mmoja akanishuhudia akaniambia alienda mahali fulani kwenye msiba na mtu wa Mungu aliyeokoka anayemwamini kabisa. Anasema tunapoingia kwenye lango la mji lile likachinjwa ng'ombe dume, damu wa gari ikapita kichi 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 kichi. Akamwambia, mpendwa, mbona sielewi? Hebu nitakwambia baadaye, nitakwambia baadaye. Wanataka kuingiza mwili ndani ya nyumba, likachinjwa dume, damu krrrr kwenye nyumba. Akaniambia, mama, nilichokifanya mimi katika ule mji sikula kitu chochote, hata maji sikunywa. Kwa nini? Alijua kuna ibada ya sanamu inafanyika mahali pale,
Yes.
na kama angeshiriki, angeshirikishwa vitu vingine ambavyo havijui.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usipende kushirikishwa vitu ambavyo huvijui.
Yes. Amen.
Ushabiki wa mtaani acha.
Ndio mama.
Wamesema wanaanua matanga kesho, kwa hiyo kutakuwa na chakula maalum. Wewe, chakula maalum?
Hey.
Na Wakristo wanaenda huko. Ni rafiki yangu kabisa, tulisoma naye. Yaani wanaanua chakula maalum, chakula cha upendo anasema. Mnafika pale, kuna mahali mengine nilienda, mtu anaogeshwa maiti, napikiwa maji yake, napikiwa uji.
Hey. Ndio.
Wewe ukija, uji nakwambia kandimu kamekolea. Nakwambia kana kapilipili kwa mbali, maji ya maiti nampikia uji.
Ndio.
Wewe unajua maana yake, unaijua? Usiingie ingie kwenye ibada za watu ambazo huwajui.
Yes. Amina.
Sasa si wamenani hii tu, wamesema tu wameoshia. Si wao wenyewe. Kwani mimi nahusika? Kwani mimi najua? Jamani, kakombe yako tena. Hapo kauji mwenzangu mkanapita. Unapagawa na mapepo, unakuja kanisani umebadilika, una kiburi, una jeuri, umeunganishwa na madhabahu ya kisanamu.
Hey. Yes.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wana mapepo ambayo wakiombewa yanalipuka. Kuna watu wana mapepo yakiombewa hayalipuki, lakini wanayo tabia zao.
Yes.
Hawageuki ng'o, ni kama jiwe kwenye mto.
Ndio.
Halitakati lakini liko katikati ya maji. Hii kanisa ina neema. Imeletewa wahubiri wa kila namna. Wahubiri wengine wanakuja hapa, fire, anapanda hapa, fire, anaruka kule, fire, anafanya hivi, fire, he, fire, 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 fire. Uko hivyo hivyo tu.
Ndio.
Leo geuka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Ili uongezeke lazima utoke katikati ya miungu na uwe katikati ya Mungu aliye hai.
Yes mama. Ndio.
Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza Biblia inasema, Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Napatiliza wana wa maovu ya baba zao na hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu niwapendao na kuzishika amri zangu. Kumbe Mungu bado ana upande mwingine, ana upande wa rehema.
Yes.
Ana upande wa rehema, ana upande wa ghadhabu. Tukienda mbele zake kwa rehema, tunapata rehema, maana ni Mungu wa rehema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo lingine ambalo linaita laana kwa watu ni kwenda kwa waganga na kutumia uchawi. Kunaita laana katika mtu au familia. Kwenda kwa waganga au kutumia uchawi kunaita laana kwa familia. Kitabu cha Ezekiel sura yake ya 13 mstari wa 17 Biblia inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukitabiri juu yao ukiseme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili walinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao iliwapasa kuwa hai. Kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo, basi Bwana wa Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume na hirizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walipaswa kuwa hai lakini wamekufa.
Ndio.
Roho zao zimewindwa na watu wabaya, na watu wachawi, watu washirikina, waabudu sanamu. Kuna watu ambao walikuwa wafe lakini wako hai.
Ndio.
Yoyote aliyepanga ufe, na atamka chini ya mamlaka ya jina la Yesu, yoyote anayesema utakufa, hautakufa wewe, hawatakufa wanao, hawatakufa ndugu zako.
Yote. Leo leo. Yes mama. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Nasema hawatakufa kwa jina la Yesu.
Hey, yes. Ndio.
Anasema wanazihifadhi roho za watu ambao wanatakiwa wafe,
Ndio.
halafu wale ambao wanatakiwa waishi ndio wanakufa. Kwa nini? Kwa ajili ya uchawi wao, ulozi wao.